Faza, samani nimekukurupusha tu, nimekupa mzigo. Vipi wewe? Eh? Hujafunga?
Mapito yangu, imani yangu, unisamehe. Anguko langu, imani yangu.
Nimefunga ila nimekuja kukata kiu tu kidogo. Oh, mzee umeenda kuswali.
Moli tu.
Ona, ona huyu na imani imeanguka, anadhani eti Mungu anamficha, nyumbani anadanganya, mengi anafanya.
Unajua nilikuwa naenda zangu msikitini, sasa tena nikaona da, ngoja nje kukata kiu, ila mimi naenda msikitini. Sasa shehe akisema ile assalamu alaikum, mimi nachomoka fasta nakuja hapa. Kwa hiyo tunakuja tunagonga tunaendelea, sawa?
Wewe mzee nenda, ila jua mapenzi kiboko. Ah!
Hilo sijali.
Tatuombea mzee wangu.
Ngoja ni basi kwanza nikapate rakaa, maana nikaipate sunna.
Sawa.
Kimaliza sunna, baba mimi naenda kwenye sunna.
Ah, Mungu akubariki, tuombee sisi.
Alhamdulillah.
Okay.
Nakuja, hamna nakuja.
Ona, ona huyu na imani imeanguka, anadhani eti Mungu anamficha, nyumbani anadanganya, mengi anafanya. Hata Mungu amwogopi. Mwezi wa Ramadhani macho tochi kwa vibiti, ambiliki ana hata haya.
Mashallah. Ulikuwa unakwenda wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Sasa sikiliza. Unajua mtoto ni mzuri, mtoto peace. Peace 2000 kwa kweli mimi nimekolea. Yaani nimekumaindi. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Ya leo kali. Kwa nataka mimi.
Yaani sikiliza. Tukielewana, yani kila kitu fresh. Ila ninachokitaka naomba nige namba yako ya simu.
Ah, umshefa wa leo balaa. Yaani wewe babu mtu mzima. Na ila Ramadhani yote huoni aibu kuniomba namba ya simu mchana kweupe?
Unajua kuna futari, kuna sikukuu mbele. Kwa hiyo bila kutengeneza mazingira unafikiri utaishije? Wewe nipe namba ya simu.
Namba yangu ya simu mimi sitoi bure.
Ila
Natoa na hela.
si namba tu mwanangu. Hiyo si tatizo, yaani masuala ya hela hapa hamna tatizo. Taja 0 06 80
06 80 41.
Sasa mwisho sio 4, ndio hii 41, si ndio?
Ah, sasa unanipigia vipi na hali ya kuwa hizo namba hazijakamilika?
Sasa hebu ngoja, hebu anza moja. 0 taja 0.
0, hebu leta nikuandikie.
Okay, poa. Aha, hapo sawa. Sawa, sikia. Nataka muda wote nikikupigia uwe nakupata. Unaelewa? Hilo si tatizo kwenye pesa, hilo sio tatizo kwangu mimi. Ni masuala kwenye yaani kwenye pesa ndoa shaka. Sasa mimi bwana kwenye pesa sinaga gaigai.
Sasa mbona unanipa buku?
Si namba tu. Yaani wewe ukitoa mzigo ndio utanijua mimi nani. Si namba tu buku dogo. Wewe siku ya kunipa mzigo, mwenyewe utafurahi na roho yako. Sawa? Pokea simu nikikuhitaji.
Ila mimi wazee wa siku hizi. Yaani kile kibabu kweli cha kunitaka mimi, kile kinanifia kwenye kiuno jamani kile. Hatari.
Wewe Swale. Aya, kwa nini unaficha nini?
Du, ishakuwa jau. Yaani hapa maandazi hayaliki tena.
Haya, njoo.
Haya, umeficha nini huko nyuma?
Mimi sijaficha kitu.
Hebu tuone umeficha nini huko nyuma?
Ki mama, si maandazi tu haya.
Astaghfirullahi lazim. Haya, mchana wa Ramadhani na haya maandazi.
Nimefunga mama.
Naomba uniambie ukweli. Umefunga haujafunga?
Mimi nimefunga.
Muogope Mwenyezi Mungu. Haisu makunta, popote utakapokuwa. Umefunga kweli?
Lakini mama, mbona hata baba aga anakulaga lakini umwambie kitu chochote?
Hivi una akili kweli wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki tabia za ajabu ajabu hapa nyumbani kwangu, hususan ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui unanielewa vizuri. Na ukiendelea nitaanza kukuchapa viboko kama zamani. Yaani nikikuona tena na kitu chochote cha kula au kikombe cha maji mchana na kuchapa. Umenielewa?
Sawa mama.
Shenzi mkubwa wewe. Aya, nenda pale bondeni kaniletee magimbi ya 1000 na miogo ya 2000. Wai! Astaghfirullahi lazim. Una hata haya.
Oh, sir.
Umekuwaje tena? Mimi niko hapa. Unamwita nani? Kulikoni? Mbona uko hivyo?
Kuhusu sasa wale askari historia watu jangwani wamekula tende wakalewa. Mimi si nimekula tende.
Umelewa tende.
Ah, kwa tatizo hapa ni
Mume wangu. Na Ramadhani yote hii.
asa Ramadhani ndio wanagamia tende. Shehe Ramadhani.
Hatari. Ramadhani yote hii babangu.
Basi.
Na kanzu iko wapi?
Sala kwa hata nkona ikanzu sija nikadhalilisha Uislamu. Kaweke ndani. Sikiliza. Muda wa kufuturu ukifika niamshe, atakuja kufuturu.
Ufuturu nini? Wewe hapo ulipo unafuturu nini wewe? Wewe baba unafuturu nini wewe?
Haikuhusu tena hiyo.
Umejua kunitia aibu baba.
Imani yangu nilijiona niko sawa, sikujua mbeleni mabaya, moyo na maficho.
Njoo njoo mwanangu. Njoo. Uko sawa? Mm-hmm. Sawa. Uliniambia kuna kitu unataka kuniambia.
Ndiyo baba.
Haya, mama yako amelala. Niambie chochote unachotaka kuniambia hapa nikusikie.
Kipindi nataka niende shule, nimetafuta mafuta sikuyaona.
Ndiyo.
Nikaenda kwa mama nikamwambia mama naomba mafuta. Mama akanifokea bila kosa lolote. Sijajua labda kuna sehemu labda nitakuwa nimemkosea.
Hapana. Haujamkosea chochote. Na kwa hiyo ulienda shule bila kupaka mafuta?
Ndiyo.
Pole mwanangu, usijali.
Lakini ni lazima nikwambie kitu kimoja muhimu sana ujue mwanangu, sawa? Mama yako anakupenda sana. Yaani mama yako anakupenda kuliko unavyodhani wewe. Mara nyingi mimi nakaa naye na kuzungumza naye kuhusu wewe. Lakini muda wote anakusifia kwa upole, anakusifia kwa nidhamu, lakini pia akikaa mawazo yake yote anakuwaza wewe. Na kaa ukijua hivyo anakupenda sana. Cha msingi inabidi sana umsikilize, umfate kile ambacho atakuwa anakuelekeza, kwa sababu ndio vitu vya kujifundisha mwanangu. Ili uwe binti bora lazima upate mafunzo yaliyonyooka kutoka kwa mama anayekupenda. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kuhusu swala lako la mafuta, unajua kuna muda mama yako anakuwa yuko busy kukutafutia vitu hapa na pale. Kwa kuna muda anaweza akakusema ili wewe uweke vitu vyako sawa. Hana maana mbaya, sawa? Mimi nitakununulia mafuta yako mwenyewe, nitakuwekea ndani ili uwe unapaka, sawa?
Ndio.
Hilo si litakuwa limekwisha.
Ndio baba.
Una jambo lolote jingine?
Hamna jambo lile na hilo hilo.
Mimi ndio baba yako. Ukiwa na jambo lolote linalokusumbua lolote, unaniambia, sawa? Eh?
Sawa.
Haya, sasa hivi tunasubiri muda wa kupumzike. Ukishakula daku, ulishiba iftari au nikuongeze ndazi? Chukua moja, chukua moja, chukua moja, nenda.
Nimeshiba baba.
Chukua moja, chukua. Chukua nenda.
Kweli nimeshiba.
Haya basi kapumzike, nitakuamsha muda wa kula daku. Haya.
Mbona umechelewa hivyo?
Si unajua tena nilikuwa nasubiri aende msikitini afu mimi ndo nije.
Unajua nimesubiri mpaka nimekuwa nakata tamaa. Naangalia kushoto, naangalia kulia, hautokei.
Wewe nawe, mbona mapema hivyo?
Aisha, unafahamu kwamba nimekumisi kiasi gani mpenzi?
Wewe nawe, mwezi wa Ramadhani wote ukuitana mchana kweupe hapo kweli jamani.
Mapenzi ni mfano wa waridi linalochanua kwenye upendo. Unajua venye nakupenda Aisha. So unaweza ukawa usione kwamba kwa nini na nahitaji pia kwa kipindi hichi, lakini nimekumisi.
Basi yani vumilia vumilia hata kidogo tu, si unajua ndo kwanza nimeingia kwenye ndoa juzi jamani, lakini kipenzi.
Sichukii kwa nini umeingia kwenye ndoa, kwa sababu najua huenda pia ndio takwa la moyo wako. Najua wewe muda wote unaweza ukatimiza haja yako kwa sababu uko na mtu, lakini vipi kuhusu mimi ambaye nakupenda? Vipi kuhusu mimi ambaye uliniahidi tutakuwa wote? Kwa hiyo je, hujanimisi?
Nimekumisi.
Umenimisi? Sasa kama umenimisi, haupaswi kujali kuhusu kuingia kwenye ndoa. Nahitaji uje nyumbani leo basi.
Kwa leo bana haitawezekana. Yaani hapo tungefanya kesho, kwa sababu kesho Ijumaa kuna ule msikiti wa kule wa Ijumaa ule. By the way mpaka asubiri mawaidha, sijui watoe hutuba, si unajua ule shehe paka mambo ya michango michango. Kwa muda ule atakao kuwa huko mimi nitakuwa.
Unajua kwa siku zote hizi ambazo hatujakutana hapa katikati, nahisi kwamba itakuwa imeongezeka sukari pia.
Kwa hiyo tu kuwa na uvumilivu, kesho sio mbali.